Unaweza kupata taarifa ya msanii mpya kutokea One Big Music Family na
Yeah.
Oh yeah.
akafika pale anapotakiwa kufika.
So far unaona ina work out vipi? So far unaona ina mwelekeo kiasi gani?
It is working kwa sababu mimi pia nina mahusiano mazuri na almost kila mtu kwenye industry.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani ni mwanzo mzuri sana.
For sure. Oh yeah.
Wewe Tambwe tunakutana mara kibao kwenye mitikasi mingine.
I know.
Yes. Kwa hiyo hiyo familia hiyo ndio familia ambayo itaweza kutengeneza hiyo hiki kitu ambacho tunataka kukitengeneza na kitakuwa.
Oh yeah.
Okay.
Watch us do it.
Wengi wanasubiri chupa la supu. Ilianza kama utani, ilianza tu kama kwenye social media.
Yes.
Marioo kaja katoa sort of a challenge, baadaye anauliza watu ngoma idrop lini, ngoma ikaja ikatoka na nini, kina Chino anakuja na gang lake nini, challenge inafanya vizuri, official ngoma inakuja inatoka, lakini wengi wana hamu sana ya kuona hilo chupa litakuwaje.
Yeah. Yes. Yes.
Already the video imeshakamilika.
And I will surprise you with something.
Oh yeah.
Chupa limetoka jana saa 2 asubuhi.
Oh yeah.
Na napokuambia hapa saizi kuna kivumbi huko YouTube.
Oh yeah.
Oh, okay.
Hatari sana hiyo.
Yaani wewe mwenyewe wai nafasi yako.
Oh yeah.
Kuendelea kufanya muziki wa amapiano kwako Jaivah unaizungumziaje?
Nafasi ni chache sana. Yeah.
Kwa sababu hapa katikati kulikuwa kuna kelele nyingi sana zilikuwa zimetokea baada ya muziki wa amapiano kuwa ni kama moja kati ya muziki ambao sasa hivi umekuwa unapigwa sana Tanzania, lakini ilivyotoka hii list ya ngoma za amapiano ambazo zimekuwa zinafanya vizuri, hakuna Mtanzania yote ambaye alikuwemo, though kuna ngoma kali sana ambazo zimetengenezwa na Watanzania, amapiano ni kali sana.
Yeah.
So watu wakawa wanazungumza like kama ni watu ambao mmevamia muziki wa watu fulani ambao wao pia kama hawa appreciate kile ambacho mnakifanya, na ndio maana kwenye ile list ya ngoma za mapiano ambazo zinafanya vizuri hakuna Mtanzania ambaye aliingia. Kwa kweli unaichukuliaje na unaizungumziaje, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao umefanya aina hiyo ya muziki wa mapiano?
Yeah, mimi nitaweka hivi kwanza. Kwanza tukiacha kufikiria Tanzania au Wapogoro, Wasukuma, Kenya, Uganda, tufikirie kama we have to be one as Africans. Sisi ni Waafrika. Kwa mimi kufanya chochote cha Kinigeria nafanya kitu changu, Nigeria kufanya kitu changu na anafanya kitu chake.
Yeah.
South Africans, najua kuna watu wengine wanaweza kawa labda hawataki ufanye kitu chao, lakini time will tell.
Okay.
Ona, time heals everything. Na hata kwenye hiyo list nadhani Louis amefanya vizuri na Selema. Na nadhani ipo ni Mtanzania though haikuwa inafahamika hivyo.
Yeah.
Umeona, lakini tutafika hapo kwa sababu mimi nadhani before hata wazazi wetu walikuwa waamini kama muziki unaweza kukufanya uwe na heshima au ukaheshimika hata kwenye taifa.
Yeah.
Lakini tumefikia hiyo level ya kuwa hivyo. Sidhani kama watu walikuwa wanaamini msanii anaweza kuja kuwa kiongozi.
Yeah.
Tunaye FA, mheshimiwa kabisa na anawakilisha vizuri.
Yeah. Na anawakilisha vizuri kabisa.
Yes, tulikuwa na Sugu bungeni.
Yeah.
Kwa hiyo hivi vitu yeah, kwa hiyo yani we are getting there.
Professor J.
Time ni rafiki mzuri sana.
Oh yeah. Yeah.
Ukiwa na imani na ukiwa mvumilivu, you get there, you will get there.
So unaamini kuna siku wata appreciate mnachokifanya?
Of course, of course, lazima.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Nakuja kwako Chino, kinda personal lakini ina relate na entertainment. Mwaka jana ilikuwa ni mwaka mzuri kwako, umeonesha uwezo wako, baadaye nawe ulikuja ukaanza kutoa project zako mwenyewe, ukaja ukavuta pira nini, na ulicelebrate kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu alikujalia kwa wakati ule. Wengine walikuwa wanaichukulia tofauti, lakini wengine walikuelewa na kukusupport kwa sababu ile ilikuwa ni ndoto yako kwa muda mrefu na uliweza kufikia kwa sababu ya huu tu muziki.
Yeah.
2023 is here. Malengo yako makubwa ni yapi?
Malengo yangu kwa mwaka huu, cha kwanza kukusanya dancers wote kuwa katika sehemu moja.
Yeah.
Yaani tuwe tunasema kwamba tunajua hii ndio sehemu yetu kubwa tunakutana nayo.
Oh yeah.
Hii ndio sehemu yetu tukiwa tunahitaji msaada wowote wa kazi, wa mkopo, wa nini, tunakutana hapa na tunakamilisha hicho kitu. Hiyo ndio ndoto yangu ya mwaka huu.
Oh yeah.
So inshallah tunaweza tukafanikisha hilo.
E bana, unajua Serengeti inafaa ukiitandika mida hii hapa ya jioni, alafu ile umeamka mfano unaamka na supu. Sasa mfano supu gani wanaipenda? Ulimi, JAIVAH, mgongo au sio bana?
Alafu supu yako inaenda na nini?
Lakini kwa watu wa mitikasi unajua kongoro hapo ndo lenyewe.
Kidali, paja au nini? Kongoro eh?
Umeona sasa?
Supu ya kongoro eh?
Yes.
And that's your favorite pia. I mean Chino.
Of course.
Bwana mimi napenda nyama. Oh, nanipaga gesi kongoro.
Walete. Au sio?
Ah, okay.
JAIVAH, fanya kama una blessed ngoma though imeshalia sana hapa na itaendelea kulia sana hapa. Fanya kama una bless chochote kile cha kumalizia na mafans out there real quick.
Yes. Yeah, bana, nawashukuru sana fans wangu kwanza, tusingefika hapa bila nyinyi, na nadhani mmekuwa na sisi from day uno mpaka tumefika hapa. Support ni kubwa sana huko nje na tunawaamini na tunataka tuendelee kuwaamini. Keep on supporting. We love you.
Oh yeah.
Milisha hichi kitu.
JAIVAH, nataka tuende straight kwenye verse yako.
Yes.
Kuna Kuna lugha ya South Africa pale ndani unaitumia, sijui ni African au ni Zulu, lakini kuna maneno unayatamka mtu anaweza kaanza kujiuliza haraka haraka, cause kwa muda mrefu sana Jaiva tumekuwa tukimfahamu kama ni mbongo mwenzetu ambaye tuko naye.
Yeah. Yeah, Zulu, yes. Zulu, yeah.
Sasa kumaster ile lugha ya Kizulu na yale maneno, zile line unazoziimba zinamaanisha nini?
Yes. Yeah.
Na una background ya kukaa South Africa au imekuwaje?
No, actually watu wengi sana wanaamini labda na background ya kuishi South Africa au, lakini I'm a first learner, I'm a fast learner. Yani mimi najifunza vitu haraka na napenda kujifunza lugha tofauti tofauti. So zile lines ni Zulu, na kuna rafiki yangu ambaye back in the days tangu 2015 alikuwa anani coach kwa sababu yeye anaishi South Africa.
Oh yeah.
Yes.
Sasa zina maana gani zile line?
Kama anavyosema Batisha ngoma sasema tave, kwamba wanasema ngoma zetu zinalia tu ba.
Okay.
Ah.
Umeelewa? Ndio maana nikasema Cleo, kama unakumbuka kwenye Impempe, Shai Impempe, DJ Cleo.
DJ Cleo.
Yes, alisema hilo neno Batisha ngoma sasema tave.
Yes.
Ndio maana mimi nikasema Batisha ngoma sasema tave. Cleo, Jaiva.
DJ Cleo, yeah.
Yes.
Ehe, na huku mbele tena naendeleaje?
Huku mbele nikaja tena nikasema nkahlulele mpumelelo yami. Yani kwamba don't judge my success.
Yeah.
Okay.
Yes.
Usijaji mafanikio.
Nikasema tena Butilam, we run this city, everything we do is lit. Ayo waiter leta kwanza champagne. Butilam manake ni my friend, rafiki yangu.
Okay.
Mfwetu. Yes.
Tuna run hii city.
This city, everything.
Na hiyo mfwetu ni nini?
Ni mchizi, mwana.
Aha.
Yes.
Obi, hata kama utapigwa kwani je utaelewa?
Yeah. Yes.
Ano, nataka nielewe cause pengine kuna watu unajua wako YouTube right now wanaelewa. Kwa mfano Lizo, moja kati ya rafiki yangu wa muda mrefu sana South Africa, anaelewa Kiswahili na anaelewa hiyo lugha yao.
Yeah.
Kwa hiyo at least kuna watu huko YouTube wanaelewa.
Yes.
Lakini ngoma ina vibe, ngoma ni kali na ni vizuri pia tukaelewa maana ya zile ngoma mule ndani.
Yeah, yes, of course.
He, ukaendelea tena kusema ndo verse imeisha hapo.
Verse hapo sikuimba tena Kizulu baada ya hapo.
Hapo ukarudi sasa kwenye hukujua
Okay, nikaja nikasema tu so puma man. Kwamba puma manake go away, sepa. Yes.
Yule ambaye hukujua kama jamaa
Yes.
kishamposa ni nani ambaye unamzungumzia kwenye this record?
Yes. Oh, okay. Actually kwenye hii record kama anaanza Mario, yes.
Yeah.
Mario anaanza kuongelea kuna huyu dada ambaye alikuwa anapita, unaona mbuzi fulani akaanguka kwa muuza supu, wana akamdandia na vitu kama hivyo, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini mimi nakuja verse ya pili, nakuja sasa nakutana na mwana. Na mwana anaanza na mwana anamwambia we unjani man. Go away jealous man. Kwamba mwana amekuja sasa analalamika kuhusiana na mtoto wake. Mimi kwa sijui kama yule ni demu wake.
Yeah. Yeah.
Lakini mwana amekuja wangu wangu na nini, ndo anamwambia unjani.
Anaanza complain.
Go away jealous man.
Yeah.
Baadaye ndo anamwambia don't judge my success. Ila sasa baada ya kunieleza tukio kwamba huyu bwana ni mke wake na nini na nini, mimi sikujua kama ulishamposa mzee. I don't give, ningejua mimi ningeachana naye.
Oh yeah. Kwa hiyo supu iliangukia kwako.
Of course imeangukia kwa wana wote wawili.
Kwa hiyo ilianza kwanza kuanguka kwa Mario, then ikaja kwako.
Yeah. Yes. Ikaja ikaangukia kwangu.
Idea ya supu generally ilitokana na nini? Ni mtoto kweli mnamzungumzia, like labda mlishawahi kuwa kwenye hiyo situation, Asha na Rakeli same girl?
No, actually yeah, no, this is random though. Sio ile nini ya ile idea labda ya same girl, lakini iko random. Inawezekana imewatokea watu wengine huko nje, kwa sababu sisi pia sometimes tunakuwa kama wawakilishi wa watu.
Oh yeah.
Yes, kwa mashabiki zetu inawezekana wanapitia vitu. Sio kila tunachokiimba tumepitia sisi wenyewe. Yeah.
So idea ilianza kwako ndo kamwambia Mario aje akamilishe labda uandishi wa ngoma na kufanya ngoma, au idea ilianza kwa Mario then baadaye mkaja mkashirikiana? Because last time ulishiriki vizuri sana kwenye album ya Darasa na umekuwa pia ukifanya masuala ya mziki na umeanzisha ile One Music Family, something like that.
Yeah. Yes. Yeah. Big family, yes.
Yes, big family. Na ni kitu ambacho umekuwa ukikifanya though kama uko behind the scene fulani hivi, sio muda mwingi utakuwa uko active.
Yeah, of course.
Hii ngoma ilikuja ni wewe ndio ulikuwa una hilo wazo ukampa Mario au ilikuwaje?
Yes. Yeah, nitarudi nyuma kidogo. Kama kwenye ngoma ya Darasa, I started it.
Yeah. Wewe ndio ulianza na ile ngoma.
Darasa, yes, Darasa akaya. Ndio maana umeona nimefungua verse ya kwanza na nini na nini na nini. Lakini kwenye hii soup mimi nilipokea, nilipata beat kutoka kwa vijana South Africa, young talented boys. Nikapata beat, nikamcheck Mario, na uzuri alikuwa Mario alikuwa zake Dubai, kesho yake tu anarudi, nikamtumia beat kwa sababu alisikia na vibe pale nyumbani kwake, yuko na home studio, alikuwa analisikia, nikamwambia unalo kwenye simu yako.
Yeah. Oh yeah.
Akalicheki. Bahati nzuri alikuwa na hao vijana, umeona. Kwa usiku katika ku vibe vibe kwake na nini na nini na nini, ndio maana akapata hiyo story. Nilikuwa na wanangu akina Chino kwa sababu alikuwa nao kweli. Umeona. Kwa alivyorudi ametoka kurekodi magoma mengine huko, kijana anajituma sana Omari. Mario ni mbaya kabisa. Ameshuka moja kwa moja kufika nyumbani saa 12 asubuhi, kazama studio moja kwa moja.
Straight.
Moja kwa moja.
Yeah.
Na speaking about Mario, ngoma yako wewe na Mario hii supu inafanya vizuri sana sasa hivi, lakini Mario sasa hivi yuko kama Kwenye ngoma tatu ambazo zote zimetoka msimu huu.
Akaweka idea. Yes. Yes. Of course, yes.
Na of course zote ni ngoma ambazo zinafanya vizuri. Kwa wewe unaichukuliaje kuona kwamba okay, umetoa project ambayo unatakiwa muipush kwa pamoja, lakini at the same time mtu ambaye umeshirikiana naye yuko kwenye ngoma zaidi ya tatu ambazo zote anatakiwa kuzipush?
Yeah. Kwangu mimi the good thing is au cha kwanza msanii anatakiwa azingatie ni ngoma kali.
No, yeah.
Kwa sababu ngoma kali hazishindani ila zinabebana.
Oh yeah.
Kwa hiyo kitu ambacho mimi nakijua Marioo anafanya magoma makali. Unaona, ukimpa collab anaua, goma lake anaua. Kwa hiyo magoma hata akiwa 10 anaweza akajipanga yenyewe sasa kuanzia la kwanza hadi la 10.
No, okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho sihofii hata kidogo.
The Switch.